Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, karibu sana katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu kinachokujia kila siku. Hii leo Juni 6, Alhamisi, juma la 9 la mwaka wa kanisa. Tafakari ya neno la Mungu ina somo la kwanza litakalotoka Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Lakini injili ya leo ni ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi mstari wa 34. Karibu sana mtazamaji wa Sauti Digital, ungane nami mwanzo hadi mwisho upate kufahamu ujumbe wa leo ambao Mungu ametuandalia. Karibu, naitwa Joseph Gelvas, twende pamoja hadi tamati. Tukianza na somo la kwanza. Somo la kwanza hii leo linatoka Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote, kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatutaamini, yeye hudumu kwa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hilo ni somo la kwanza lililotoka Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Na sasa ni Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi mstari wa 34. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabibu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakudhubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi mstari wa 34. Na sasa ni tafakari ya jumla ambayo itatuachia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Ujumbe mkuu wa tafakari hii leo ni upendo kwa Mungu na kwa jirani. Upendo ni fadhila ya kimungu inayotuwezesha kumpenda Mungu kuliko viumbe vingine vyote na kuwapenda jirani zetu kama Yesu alivyotufundisha. Katika Injili ya leo tumesikia mwanasheria akitaka kujua ni amri ipi muhimu zaidi. Huyu ni tofauti na Masadukayo tuliowasikia jana. Zilikuwepo sheria nyingi sana, hivyo alitaka kufahamu kupitia Yesu ajikite katika sheria ipi hasa katika zile nyingi. Jibu la Yesu ni kuwa sheria kubwa ni upendo kwa Mungu na jirani. Jibu la Yesu linatufundisha kuwa amri ya upendo kwa Mungu na jirani ni muhimu sana hata kuliko makongamano mbalimbali, mikesha mbalimbali, miugiza mbalimbali. Upendo kwa Mungu na jirani unatusaidia kuona mahitaji ya ndugu zetu na hivyo kuwasaidia ili kuwa na dini ya kweli kama tunavyofundishwa na Mtakatifu Yakobo anapoandika, nina nukuu, dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Mwisho wa nukuu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni tafakari ya neno la Mungu iliyotokana na somo la kwanza pamoja na Injili ambayo imetuachia ujumbe unaosema upendo kwa Mungu na kwa jirani. Mpaka hapo mtazamaji wa Sauti Digital, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo, Juni 6, juma la 9 la mwaka wa kanisa.
Nikuage kwa kusema kwa heri kwa sasa, mtazamaji wa SAUTDIGITAL, hadi wakati mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.